Nakupa 100,000 kama kwa timu kama Simba ambayo imepiga pasi nyingi, timu ambayo haijafungwa mchezo hata mmoja, timu imecheza michezo mitano, goli 15, goli 14, alama 15 na tumeruhusu goli 4. Sisi hao tunakwenda kumenyana na timu namba 1 barani Afrika kwa ubora, National Ahly kutoka nchini Misri. Maana yake tunakwenda kukutana na timu namba 1 barani Afrika dhidi ya timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Ni historia kubwa ambayo nchi tunapaswa kujivunia. Nyinyi waandishi wa habari, safari hii msiposti chochote kinachohusiana na kitu kingine zaidi ya Simba. Simba ni content kubwa. Mkiposti mambo mengine yenu hayo mtakuwa jima content. Content wiki hii na wiki ijayo ni Simba Sports peke yake kuhusiana na African Football League. Hivyo vikao vingine vya harusi achana navyo, msishiriki. Hivyo vikao vyao vya vikoba msiende. Hii hapa agenda ni Simba Sports Club kuelekea African Football League, ndio content inayouza kwa sasa. Malengo ni kumtoa National Ahly kwenye hatua robo finali, tuingie nusu finali. Tukiingia nusu finali tunamtoa nusu finali huyo mtu, tunaingia finali. Na tukiingia finali kwa mara ya kwanza, kombe hili litabaki Tanzania kwa historia ya nchi yetu. Hilo kombe tutalichukua, tutaipeleka Ikulu ya Magogoni kwa Mama Samia, tupikia biriani, sambusa na kachori na vitu vingine pale. Tumepeleka taji na sio kupeleka kamba za mbuzi kama wenzetu walivyopeleka kamba za mbuzi. Sisi tutapeleka kikombe cha Afrika, cha African Football League kwa Mama Samia Ikulu pale. Mama, ulituma kazi, tumekuletea kikombe hiki hapa, angalia. Tunaomba kikae Ikulu zaidi ya mwaka mmoja kwa ajili ya makumbusho, ili wageni wanapotoka nje za nchi wanakuja kuangalia kikombe hiki kama sehemu ya makumbusho. Robertinho Vieira jana nilizungumza naye wakati baada ya mazoezi pale Bunju, akaniambia Mohamed, nakwenda kuwatoa National Ahly. Nitawashangaza wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba oh, mwalimu sifai. Sasa mimi ndo mwalimu wa objective football, nakwenda kuwatoa National Ahly, na wafunga hapa na nakwenda kuwatoa kwao. Akaniambia nisipowatoa mimi naacha kazi. Sisi hapa tunafunga nje ndani. Takwimu inasema tukutana nao mara 6, kila anapotoka kwa Benjamin Mkapa lazima afungwe. Uongo? Sasa tunashindwa kuwafunga. Mkapa atakula tatu, afu kule sisi tunakwenda kushikilia bomba, atapigwa 1-0. Habari imeishia hapo. Sasa safari hii Robertinho Vieira nilikuwa namuona mazoezini pale, anafanya mazoezi on how to finish kwenye eneo la mwisho, namna gani ya kumalizia mpira kwenye eneo la mwisho. Anafundisha mabe forward Jimmy Otosi Harandi Bareke, anafundisha kina Saidoti Bazokiza, Kota Sura Chama, John Bocco, Rafael Adebayo na wengine ambao wanacheza kwenye eneo la mbele, kwenye kuanzia kwenye press ya katikati, maana yake mid block katikati, kama tukifanya transition to attack kwenye eneo la 1/3 ya uwanja, namna ya kumalizia mpira mbele, ili kila chance ambayo tunaipata kwa timu kubwa kama hizi tuweze kuzifunga, maana yake tuweze kuziconvert kwenda goli.
Hii tunaifanya hapa kwa mara ya pili. Alafu baadaye muweke rekodi, wakija kuweka na wao hata waweke kichuguu cha churwi, hata waende Kongowe waende wapi, lakini wakipiga kama hii wameiga.
Hivi
Wakipiga kama hii wameiga. Maana tunaanzishaga vitu alafu wanasema oh, hii ilikuwepo.
Kwani ndio utaratibu wao?
Sijui mwaka 85, sijui 70 ndio utaratibu wao. Wale wasiotaka jambo la nchi hata kwenye maji wasiingie leo, kwa sababu bahari yetu hii tumekodi. Kwa hiyo hata kwenye maji wasiingie leo. Akiona nini akakae nyumbani, atafute ndoo yake aoge, lakini sio kuoga kwenye bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi yetu leo, siku ya leo.
Umeikodi.
Tumeikodi siku.
Mchachu baba lao. Kidedea. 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 Kidedea.
Niko na Mchachu babalao.
Kumbe pumzi ipo Mchachu.
Nipo mimi ndio mwenyewe Mchachu baba lao.
Duda utalipuliza ile Mchachu.
Mwanangu atoki. Mwanangu atoki.
Hata akisoma kunuti.
Hata some nini? This is Simba brother. Mchachu baba lao, Simba baba lao. Ni hatari.
Hatari hatari sana. Leta kofia.
Mchachu utaogelea? Mchachu kuogelea utaogelea?
Kumbe familia.
Ah, kabisa.
Sisi tunajua ishaondoka.
Mimi sina wasiwasi wote.
Hii kofia Mchachu, kwa ufupi, hii kofia nakumbuka uliniambia umenunua mji mmoja unaitwa Dubai Sharjah.
Hapana, mimi kofia toka Brazil.
Hii Brazil kumbe.
Brazil kama kutoka kocha wetu kutoka Brazil Robertinho, na kofia inatoka Brazil.
Ile ya Sharjah sio hii. Robertinho Oliveira. Basi nilivyoiona imedondoka nikajua wamepita nayo, kuangalia kumbe familia.
Hawawezi mtoto kuichukua kofia hii, kofia babu kubwa. Mimi Mchachu babu nasema tarehe 20 tuje kwa wingi, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, tujitokeze kuishangilia Simba, kwamba tunaonesha kwamba mfano haijawahi kutokea timu 50 na ngapi katika Afrika, ukanda Afrika, lakini Simba ni timu moja inawakilisha kwamba ujue kwamba Simba mtani, Simba babu kubwa.
Mchachu baba lao.
Njoo na jeto kwa karibishani mje kutushangilia.
Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Oyo.
Haya.
Sasa hivi tumepanga kitu kimoja, hao watu tusiwaongelee kuendea wiki hii kwa sababu hawaendani na kiwango tulichokuwa sie tupo au tunacheza. Yaani sasa hivi tunasema hiyo hiyo kwenye ligi tunasema mshindi wa tatu aongee na mshindi mwenzake wa nne.
Kimataifa au kwenye ligi?
Yaani mwenye nafasi ya tatu anatakiwa ashindane na yule anayomkaribia wa nne. Alafu yule wa pili ndo ajaribu kuongea na wa kwanza.
Sasa ndio wanajaribu kuongea na nyie.
Lakini huwezi kutoka wa tatu ukaongea na wa kwanza, huyu wa pili umempata. Inakuwa ni kinyume na maadili na unaikosea jamii.
Kwa nini mnaongea na nani sasa?
Wa pili anayotufuata kwenye ligi ndio tutaongea.
Azam. Azam.
Mimi sikumtaja mtu, lakini nyie mnajua msimamo ukoje. Kwa hiyo huyo yoyote anayojiona yeye wa pili ndo anaweza kidogo kuongea na sie. Hata mtu akiwa na vipolo vinne au vitano hatomfikia.
Mechi ngapi Mzalamu?
Itafikia hatua baadhi ya timu hairuhusiwi kabisa hata kuniona mimi kuongea na mie mambo ya mpira. Wanatakiwa waongee na wapinzani wao. Ndio tunavyokwenda sasa hivi. Huwezi ukakaa unaongea na mtu ambaye umwezi. Mtu anayokuzidi kila kitu, yuko kiponti juu, michezo iko sawa. Hata ukipangiwa michezo yako umfikii, basi sio kiwango yako huyo. Unatakiwa utafute mtu wa kiwango chako.
Lakini kubwa ambalo limetuleta hapa ni mechi ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly kwenye mashindano ya African Football League. Wanasimba, kama ambavyo tumekuja leo Coco hapa, hivyo hivyo tarehe 20 tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuna kazi moja tu, ni kazi ngumu lakini ni nyepesi kwa Simba Sports Club, kazi ya kumng'oa Al Ahly, kazi ya kumtoa Al Ahly, kazi ya kumwondoa Al Ahly kwenye mashindano ya African Football League. Ni kazi ngumu kweli kweli, lakini mbele ya mnyama hakuna kinachoshindikana. Ni siku ya kufurahia. Anayecheza mechi aje acheze, anayeenda kuogelea aende akaogelee, anayeenda kununua mihogo akale mihogo, anayeenda kucheza mziki acheze mziki. Chochote mtu anachoweza kufanya afanye, kwa sababu leo hii Coco Beach iko chini yetu. Wale wanaoogelea, hakikisha unaoogelea naye ni mwanasimba mwenzio. Hiyo bahari unayoiona hapo leo tumeikodi, iko chini yetu. Mgeni rasmi huwa hakosi penalti.
Golikipa mzee Mchacho hatari. Mzee Mchacho, ukidaka penalti hiyo unaambiwa kuna zawadi yako. Kisha mzee Mchacho kumbatia hiyo pasha Mchacho, asikufunge mjumbe wa bodi bwana, alicheza mpira zamani. Kisha hiyo mzee Mchacho anapiga kushoto kwako huyo. Haya, mzee Mchacho amesimama kama imamu.
Asante sana Mchacho baba lao. Asante sana Dr. Lodni Chiduo.
Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Ili maneno yakamilike lazima wapingaji wapatikane. Hao waniozungumza ni wapingaji tu, lakini nendeni mkawaulize waandishi wa habari, je, walioandaa mashindano haya ni nani? Maana yake majibu watakwambieni ni CAF. Kwa maana unapozungumzia CAF ndio mwenye dhamana kubwa ya kuendesha soka katika bara la Afrika, bara lenye nchi 54, bara lenye timu zaidi ya 680, alafu mwenye huyo aliopewa dhamana anakwenda kuanzisha mashindano, alafu mtu anakwenda kuita bonanza. Aidha iwe bonanza, aidha iwe ligi, aidha iwe mashindano. Wenye mashindano wameamua timu bora katika bara la Afrika 8 zishiriki, Simba Sports tumo, na tarehe 20 tunafanya uzinduzi katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ndio mashindano pekee kwenye bara la Afrika yenye pesa nyingi kulikoni mashindano mengine yoyote. Kila bingwa barani Afrika, bingwa anachukua ni bilioni 9. Bingwa wa African Super League anachukua zaidi ya bilioni 20. Ubora uko wapi? Waandishi wa habari, kuna vitu nendeni mkatusaidie, nendeni mkawaelimishe manyaunyau, nendeni mkawaambie kwamba haya mashindano ni bora. Ubora wa haya mashindano kwanza anapatikana katika zawadi ambayo anachukua mshindi katika haya mashindano. Afrika nzima brother, mnapoambiwa timu 8, lete akili yako ya kawaida tu. Unaizungumziaje timu 8? Kwa Simba Sports tumo, wataendelea kusema na wataendelea kubisha. Na ndio maana nikasema ili waendelee kusema, ili vitabu vya Mungu visimame, lazima wapingaji wawepo. Slogan ya Simba tunasema haiwahusu. Iwe bonanza haiwahusu, iwe ligi haiwahusu, iwe mashindano ya kuku haiwahusu. Watulie, hatuna wasiwasi.
Na ndio maana tukasema haiwahusu. Tumekwenda kufanya takwimu sahihi za Tanzania. Taifa la Jamhuri ya Muungano lina watu zaidi ya milioni 70. Research tuifanya Simba tunafika milioni 45. Uwanja Benjamin William Mkapa wanakwenda kujaa watu 40,000, watu 50,000, 60. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 9,257,000. Kama milioni 9,257,000 uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000, maana yake watu wa Simba Sports hata Dar es Salaam tulipoamua kujitokeza tunao uwezo wa kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
Na hamjawahi kushindwa.
Tunasema haiwahusu. Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuelewa zaidi kati yangu mimi na wanasimba wote. Wote tuliokuja hapa ni wanasimba tu. Ukimwona mtu ana rangi ya manyaunyau, ukimwona mtu amevaa nguo inafanana na tikiti maji la nje rangi yake, basi uelewe huyo amerukia ndege. Kwa nini? Kwa mbele. Na siku zote katika sehemu nzuri, siku zote kwenye harusi iliyopendeza nyewali na nyama, mastroi lazima wapatikane. Unajua jamaa wanapenda vitu vizuri. Ninachoamini mimi watakuja. Tuwaalike, watakuja, tusiwaalike, watakuja. Historia ya Simba Sports ni timu ya wastaarabu, kila mmoja anajua. Ni timu ambazo ni ya watu, imeanzishwa kwa ajili ya watu kuja kufurahi. Yoyote atakayekuja atakuja, lakini sera yetu, utaratibu wetu, msemo wetu ndani ya wiki hii haiwahusu. Na niwapeni tu taarifa vijana wangu, baada ya kusema slogan haiwahusu, msemaji wao amekimbia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siko likizo amesema.
Msemaji wao amekwenda kula tende, anapiga tende na maziwa, anavaa msuri, singlet nyembamba, akitoka nje kuja kuangalia jua la Mwenyezi Mungu, ikiingia kiza anatulia, maisha anafanyaje?
Sasa ina maana gani?
Tunasema haiwahusu. Simba Sports Club anakwenda kufanya jambo lake.
Mwakuikimbia.
Ukiwa msemaji wa timu nyingine lazima ukae mbali. Kama tulikwenda kutrend kibegi kikawa bora kuliko tamasha la mtu mwingine yoyote, kwa maana kwamba Simba tukiamua jambo letu tunalifanya katika ubora mkubwa, chini ya Master Muhammad Ali, msemaji wa CAF, chini ya Master Chiko, chini ya Master Plan Imani Kajula. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba inavyotaka jambo letu. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, na ndio maana nanyi mmekuja kuja kutupa support ili kuhakikisha jambo la Simba linakwenda vizuri.